Iko Nini episode 218, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko nini.
Alafu umecheki vile nimesema episode 218, kumbe ni under 18, si ndio je?
Je.
Tuko na Jimwat. Niaje buda?
Freshi freshi.
Imekuwa long, eh?
Long sana hadi kitambo tulikuwa nasalimiana, sahii tunagota.
Yeah, jo.
Ngumi ni jamo. Ama ni mbwegze.
Yeah, just you know, 'cause I think the last time tuligongana ni siku za Calif.
I think ni hizo enzi. No, kuna time tulikuwa na wewe kwa Hip Hop Awards.
Yeah. Yeah.
Hip Hop Awards ya Ruby V.
Oh, yeah, Ruby V.
Yeah.
Hapo nje.
Oh, okay.
Tulibump hapo kwa hapo nje kidogo.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, nakumbuka kitu kaa hiyo. But so umekuwaje?
Yeah, nakumbuka tukigoteana. Mi niko freshi, niko BA, nashukuru.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu nakumbuka maybe the last time tulikuwa tuna interact tulikuwa bado ka kijana fulani. Saizi we ushakuwa buda fulani ama we ni?
Buda Bazeng.
Yeah.
Yeah.
Wa junior wangapi?
Mmoja mjamo.
Yeah.
Yeah.
How old?
Ako high school saa yuko 16.
Buda ulianza mapema.
Yeah. Kumbe ni under 18, ma true story.
Damn, yeah. So your journey ya fatherhood imekuwaje?
Yeah. Blessing, blessing. Hiyo ndo imeni keep sane, imeni keep sober.
Yeah.
Yeah, ndo like hiyo ndo kitu fiti kwa maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause damn. Alafu teenager inamaanisha boy, dem?
Girl.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo inakuwaje? Like 'cause najuaga si kama boy uwaga, sinajua like mtu wako akifika hiyo age na kuko rada mbaya, na with time unaweza mlose 'cause maybe utakuwa too strict.
Yeah. Yeah.
So unafindaje hiyo balance?
Mu take parenting ile vile muchukua life one day at a time, cause unajua pia yeye anakufunza parenting, cause una mezea vile ana grow, mostly anakuwatch, so si chenye unamwambia tu, ni pia venye una act na venye uko and everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like ni journey fiti, ni journey fiti.
Yeah.
Yeah, nashukuru.
No, okay.
Yeah.
'Cause hiyo ndio important, at least ku stay tight na wajunia wetu.
Yeah.
Alafu kutry kuwa nini. So ni huo mtu mmoja?
Ni huo mjamo.
Yeah.
I think wanamjunior ndo huwaga ni kama bearing. Usiende sana, usihepe sana line ama kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nicheki kuna ubuda, huyu itagwa nani? Yuitwa Jordan Peterson. Alikuwa anasema ati for some people they can never truly grow up until wapate mtoi. Alafu unapataga wase kama hao wakiget mtoi sasa now they are forced to grow up. Alafu kuna wale wa need mtoi. But sasa sijui ka wewe side yako umefind kitu ka hiyo.
Yeah, ilini help grow up cause nilikuwa nacheza na life sana. So somehow ilini help grow up. Nakumbuka kuna rhyme nilikuwa napiganga, slow but sure ni shaka mkujua, grow up si kunenepa ni kuwa machua.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, 'cause pia mi naweza sema hivyo 'cause unachikigi hii industry tuko, hii industry ya usanii na media na what.
Yeah.
Kusi siku za radio, like hata Ian alikuwa ananijua, nilikuwa naamkaga tu asubuhi nafikiria tu juu ya ngono. Ilibidi ni grow up, nifike ile level ya like, you know, one is enough.
Yeah.
You can't have
Yeah. Plus I think kiboko si upigagwa na life, ukisha get daughter inakuchange, like una respect madem style ingine.
Yeah. Yeah.
Noma.
You don't want to leave a trail of heartbreaks.
Yeah.
The sins of the father shall visit the children. Au semaga hivyo. Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Na saa hiyo nini, the first time ile dem alikama akakwambia, niaje, I'm pregnant. How was that? Lazima ukulishtuka because you are like maybe 20 years old.
Actually hakuniambia, tulikuwa kuna ilikuwa ni hoteli, kuna hoteli nilikuwa na meet na yeye chini ya Resource.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa I think Burger Hut. So alislide note. Alislide note, yeah, doctor's report and everything.
Yeah.
So mi nikaicheki, I think nilikuwa in shock ama kitu kaa hiyo, but hiyo niambia vile nilirespond ilimhelp sana cause nilikuwa like we are in this together.
Shit. Yeah. Yeah.
Yeah, but tulikuwa wa junior sana, tulikuwa wa junior sana.
Wewe ulikuwa like 20, alikuwa? Wewe hata ulikuwa 20, ulikuwa maybe 22.
Nilikuwa maybe like 19, yeye alikuwa either 18 ama tuchore tu hiyo story silete ngori.
You don't like kutoa ngoma ingine.
Tulishapita hiyo era.
Yeah, utoe zile za kumbe ni over 18. Sasa nyi mngejuaje?
Yeah.
Yeah, oh, okay. Yeah, but because I think hiyo time shida waga kufeel ni kama freedom inaenda. Sijui kwa ulifeel hivyo, 'cause mimi ile time niliambiwaga like, oh, I'm pregnant.
Yeah.
Niko like, damn, my freedom.
Kuna kuwaga na hiyo sense yake, 'cause ni ile design uko lockdown for life, alafu uko responsible.
Yeah.
I think hiyo responsibility ndo ilinichenga at first, 'cause nilikuwa ile design muishigi vi careless, muwaga weekend ni ya kutesa and everything.
Yeah.
Then I think kitu poa ili happen hiyo time, nilikuwa mziki yangu inafanya poa, so nilikuwa na earn vizuri, so unaona ile kusaidia mtoi akigrow ilikuwa ina come in easy hiyo time. Yeah, so I guess ilikuwa blessing hiyo time.
Okay.
Yeah.
Yeah, so inaonyesha ungekuwa a struggling artist.
Ingekuwa noma.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa nini, kuna hii period umeenda ukanyamaza kabisa, and like how did that happen? Because for some time umekuwa quiet for some time, alafu sasa ndio saizi umerudi. Saizi umerudi na EP mpya, si ndio?
Yeah, niko na EP mpya inajiita Jimwizi, a Genge Hip Hop Story. Yeah, iko available on all platforms. Yeah, hopefully tutaisample hapa kiasi.
Yeah.
Yeah. So before hiyo EP, the last time nilirelease mziki like an album per se ilikuwa enzi za Calif.
Yeah.
But hizi times zingine nilikuwa natoa two singles. So break ili happen after nilipata accident mbaya.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, accident, unasema accident mbaya? What do you mean by that?
Tulikuwa I think tunaenda event Thika. Hivyo ndivyo story ilikuwa, but mi nilikuwa waba. So accident vile ili happen, nilikuwa bedridden for a few months. So hiyo time ilibidi industry nipige break kabisa.
Yeah.
Yeah.
Pole, but nitakurudisha kwa hiyo space. So event ilikuwa Thika.
Yeah.
Who was driving?
It was my friend.
Okay, alafu wewe ulikuwa wapi?
'Cause
Passenger side, ulikuwa nyuma, ulikuwa?
the details were sketchy. No, mi nilikuwa niko nyuma, nilikuwa nyuma.
Yeah.
So
Belt Z.
yeah.
Okay.
So vile ili happen, niliumia multiple fractures na nilihave kuwa bedridden na ku have surgery ku reconstruct mguu yangu 'cause ilikuwa shattered.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Alafu nini, okay, so una feel mko mna overspeed. Okay, nini? Ye mwenyewe alikuwa amewaka? Msa alikuwa na drive?
Ye alikuwa ako sawa, mi ndo nilikuwa niko maji. But sa unajua accident ikihappen ilikuwa ma wee hours.
Yeah.
So ule msee tuligongana naye alikuwa maji pia.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Yeah. Alafu hosi nani aliwapeleka?
Hosi accident ili happen hapo karibu na Kahawa Wendani. So nilipelekwa kwanza emergency Kahawa Wendani. After that wakanipeleka Kenyatta, nilienda Kenyatta na ambulance. So kutoka hapo ndio nili have kutafuta place ya kufanyia operation, nikapelekwa Kikuyu Hospital.
Yeah.
Huko ndo nilirecover. Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa mguu gani?
Ilikuwa mguu ya right.
Mguu ya right.
Ilikuwa mguu ya.
Yeah. So nini ilikuwa imehappen? Vile ukisema ilikuwa shattered?
Ilikuwa multiple fractures. So nili need kuwekwa chuma ndo i heal bone zi heal vile zitashikana and everything. Yeah, but saa iko sawa, nashukuru.
Oh, sio ilikuwa like a very painful. What happens in such a situation where an accident has happened?
Yeah.
You are drunk.
Yeah.
Does the pain make you sober? Ama kuna vile brain inanam hiyo pain unakuja kuisikia baadaye ukisha sober up?
Ni kama nilisikia pain baadaye. Nilisikia pain baadaye 'cause hiyo phase ilishapita, but nakumbuka nilikuwa in a lot of pain, so nakuwa medicated heavily. Yeah.
So hiyo ni medication gani mostly?
Painkillers. And ilikuwa some time back, so siwezi kumbuka poa hizo details. Ilikuwa around 2014. But nakumbuka nilikaa hosi for some time.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa ukiwa hosi ndio ukaamua sasa no more drinking.
Yeah, hiyo ndo time nilihave ku make changes kwa life yangu. Yeah.
'Cause na wewe mwenyewe ulikuwa unajipataga maybe ukidrink and drive?
Hiyo time ilikuwa gani ile unadhani uko in control, so unadhani hauko high sana, but uko high ile design beshte yako anaweza kuambia acha ya spin ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
But ile kitu ili happen after hiyo accident, nili have to make changes in my life. Design nilikuwa nimechiki gauge vile imenipeleka kufika hiyo point na have kupiga about turn, kuacha hiyo lifestyle nilikuwa nimezoea.
Yeah.
Like unajua ni ile ukiparty uonagi ni kama unapati sana, but ukijipiga check una realize ulikuwa unapati sana, ulikuwa hautake account of life yako vile iko. So nili have to make a lot of changes hiyo time.
Yeah. So partying yako ilikuwaga ina involve nini? 'Cause we ni msanii, eh?
Yeah.
So if you didn't have an event, would you go out, ama you just used to drink when you had an event?
There's a time I was drinking even when I didn't have an event, because mostly I had a lot of free time. And you know when you're an artist and you are not in studio, utachill maybe na mabeshte wako, maybe artists ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
So saa ile hatuko studio, ilikuwa mostly tuko kwa drinking dens ama kitu kaa hiyo. And for a long time nilikuwa siendi studio, na prefer kula happy ama kuchill kwa clubs ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Yeah.
Alafu umenikumbusha some lame jokes umekigi hapa ati kuna drinking dens, alafu kuna unajua pubs na kuna bars, kuna restaurants, alafu kuna drinking dens.
Yeah,
Vile mi nimeisema.
Yeah, jo, ile
drinking den.
Unaenda hapo strictly for drinking.
yeah, alafu ni za unyama. Unajua nile na drink kinyama, yani inaweza baki imekwendea nini. So ulikuwa unasema like even on a random day, maybe on a Tuesday, hauna studio, hauna nini, unaishia kudrink.
Yeah. Yeah, probably because later on nilikam kurealize when I was in rehab nilikuwa alcoholic, 'cause mostly ilikuwa when I'm sober niko down na need tu kutoa lock, unajua.
Yeah. Yeah.
So a lot of the time saa ile siko busy nilikuwa na drink.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini, afterwards ushai go back in history kuona kama familia yako iko na nini of drinking? Because nasemekanaga like most people with a drinking problem, it's genetic, it's not you, so it's genetic. So maanisha kauli struggle na drinking, either your dad, your granddad ama your great granddad struggled with it.
Yeah. No, actually vile niliweza kuquit, siku dig deep into my roots and everything, but nakumbuka kama mzae alikuwa anakunywa ile, unajua vile wazae walikuwa wanakunywa akitoka job and everything.
Yeah.
Nilikuwa najua kuna marelatives au kunywa and everything, but mi case yangu nilisema it was me specifically. Sikuwa najaribu kucling into attachments za nani alidrink so ikanifanya mi ni drink ama ni nini. Nilikuwa najua ni mimi, ni mimi, ni mimi specific.
Yeah.
Yeah.
Na hii time unastay wapi?
Hiyo time nilikuwa na stay Madaraka. Nilikuwa na stay Madaraka, yeah.
Yeah, oh, mada. So 'cause pia unasemaga like sijui the place where you stay, proximity to friends, alafu like mabeste wako akudrink ama walikuwa ni wasee tu random wanakuja kwako?
Yeah. Ilikuwa ni neighbors na mabeshte. Alafu najua saa tukiwa pale Mada, weyo iko tu hapo karibu.
Yeah.
Yeah, na tulikuwa tunajua drinking dens kaa zote. Yeah.
Yeah, umeinsist ni dance, eh?
Yeah, unajua
Pub basi.
madaraka pia unajua ni freedom.
Yeah.
Yeah.
Freedom.
Oh.
Tulikuwa tunaonaga wase wa Strath wakipita hapo, si au wakienda kusoma, si tunaenda kukunywa.
Yeah.
Yeah.
Unaenda kuchoma.
Oh, okay.
Yeah. Rhymes galore.
Yeah. So na nini, wacha tutu bado nataka tu concentrate na hapa. Hii time uko umetoka Dago and 'cause ukianza kunini ulikuwa Dago, si ndio?
Yeah, nilikuwa Dago, hiyo ndo home ground.
Yeah. So after which hit did you move out?
I think it was under 18 because that's when I started getting paid.
Yeah.
Yeah, before ilikuwa trying to make a name, so nika raising and everything, but after under 18 ndo nilianza kupata do kiasi. Yeah.
So uka move to Mada. Mada ndio kwa the first place you moved to.
Yeah, nikamada, yeah.
How big a house?
Nilikuwa at first nilikuwa nimesublet hiyo before I got my own house.
Yeah.
Ilikuwa ni vile unaweza pewa a room. So nilianza na one single room, then nika grow into one bedroom.
Yeah.
Yeah.
Hii one single room, you're still drinking?
Yeah, I'm still drinking 'cause my housemates walikuwa ni students.
Oh, okay.
Yeah, so kuna freedom sana. Yeah.
Na si mademo alikuwa nafika hapo anashtuka akala, ah! Si ndio? 'Cause that's at the height of
Hiyo hao ilikuwa inajulikana, ilikuwa ni hao ya happy.
Mm.
So ilikuwa basically kuna freedom mingi pale.
Yeah.
Yeah.
So alafu ukamove to, so hapa mkisublet ulikuwa unalipa do ngapi?
5K, nilianza na 5K.
Yeah.
Yeah.
Alafu one bedroom ikakuwa ni
One bedroom ilikuwa 15K.
15.
Yeah, hiyo time.
Na yeah, leo ni domop, si ndio?
Domo.
Yeah.
Huh?
Ilikuwa which year?
Around 2006 hapo 2007, around your time, yeah.
Yeah. So vile sasa ulimove to one bedroom, like how are you making sure that umekula na vitu kaa hizo? 'Cause sijua kuna wase wengi pia waliokufa juu ya like not eating, eh?
Yeah, that time I hadn't separated na Madam Toi.
Yeah.
Yeah, so alikuwa anani keep in check. Yeah.
'Cause umesikiaga juu hiyo story, like people who like they drink a lot but they don't eat.
Yeah, kitu mi hujua, when you drink a lot, appetite inakuwaga very low. Yeah, alafu unaweza kosa kutake care of yourself. So ukiwa peke yako ni very risky. Yeah.
Oh, so inaweza kuwa nini? So nini unafeel ili push madhe ya mtoi? Was it the drinking?
Most probably the drinking, and I was just different. Like unajua sahiyo kuna Masai chick, vitu kaa hizo.
Yeah.
Yeah. So I think ni lifestyle. Yeah.
Ama side chick siwezi kublame bana hiyo time.
At that age na fame.
Yeah, najua ile umri kusata unaweza zile za wacha niende nitafute ujuzi kwake nikuja nitumie kwako, unaelewa?
Yeah, fame, yeah. Yeah.
'Cause I think tuko tuna have hiyo discussion. Kuna msali aliuliza juu ya settling down kwa moja ma Iko Nini lives, na mi kuwa nasema na feel ni kama men should not settle down too early. We view zako na settling down zinakuagaje?
I think settling down in a time yake, 'cause it comes with maturity.
Yeah.
'Cause kuna time ningejaribu kusettle down ama nilijaribu kusettle down, fast life ilikuwa very fast, unajua.
Yeah.
So saa hiyo hata kunitame nilikuwa like a wild animal. So settling down, I think inakam na maturity, not just the age.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause unaweza kuwa uko 20, 21, 23 hapo, but bado ujainstiliwa hiyo discipline ya kusettle down, 'cause ina come with a lot of discipline.
Yeah.
Yeah, na kujitame we mwenyewe.
Ah.
Yeah.
'Cause nimecheki na watu musemaga like wase tulikuwa nao chuo, wengine naonaga wakishare mpaka video za porn, nashindwa hasi, 'cause hiyo saa ni ujinga saa mi niliacha.
Yeah.
Najua like siku hizi hata, yeah, ukinionyesha kitu ya watu wakiwa ndethe niko like,
Uli outgrow. Yeah.
Mm.
unless natry kunyonga, like why am I watching?
Yeah.
Na siwezi nyonga na karao wa Kenya. Unajua, chika hiyo video ya karao wa Kenya fulani imekuwa ikigo round, ulionaga?
Bado sijaona hiyo video.
Yeah, kuna karao ka Kenya jo kaliweka kirauni chini kakasema, yeah, akasema nini hicho.
Wow.
Ah, okay. So nini, after by time hii accident ina happen, uko usha separate na manzi yako amazi?
Sa around your time yeah, iki happen nilikuwa nimesha separate naye, 'cause saa hiyo nilikuwa niko peke yangu.
Yeah.
So mostly nilikuwa hiyo phase ya kula happy, and mabeshte wangu hiyo time ni tu a few kaa wawili hivi walikuwa wanani keep in check, but hao wengine, 'cause wanakudrain kwa mbosho, hawezi kuambia ukweli, unajua, 'cause ka vile hiyo the truth hurts ama na pia misery loves company.
Yeah. Yeah.
So kuna wale wanabambika life yako ikigo down, mna go down pamoja.
Yeah.
So hiyo time nilikuwa tu na mabeshte very few real, and wengi ni fake, ni which nilikam kurealize afterwards.
Yeah.
And juu nilihave kuchukua time in isolation, nikahave kuchukua time to get back my life in check na vitu kaa hizo. Yeah.
And nini, so wacha turuke back to hosi tena. So accident imehappen, umeget operation Kikuyu Hospital. Ni akina nani walikuwa nakuja kukucheki hiyo time?
Yeah.
Na
Family, friends pia na colleagues kuna wale walikam hiyo time. Yeah, I think family ndo walikuwa most of the time wako hapo, but nakumbuka pia kuna colleagues, studio artist walikam kunicheki hosi.
Yeah.
Support mingi ilikuwa family.
Yeah, najuaga hiyo time ikiwa nini, especially our mothers who come through. Yeah. Okay. Alafu at what point do you now make the decision that from hapa nikitoka hapa siendi kukunywa? Because I'm assuming kuna time ya physiotherapy after hizi machuma.
Yeah, kulikuwa na saa physiotherapy, ilikuwa follow up sessions mingi zilikuwa physiotherapy.
Yeah.
So after nireleasiwe hosi, sa ile niko outpatient, ilikuwa naenda weekly sessions za physiotherapy. And nakumbuka hiyo time ilibidi nirudi home
Yeah. Kwa mother.
kwa mother. So yeye ndo alikuwa ananicheki, nilikuwa napelekwa physio na mabro, vitu kaa hizo. So hiyo time nilirudi back to my roots in the real sense.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Na conversations mother alikuwa na have na wewe zilikuwa gani? 'Cause mi mother ni nishenjoiga watu, mother alikuwaga mtu dramatic sana and emotional, so I'm sure if I was drinking by this time she'd be now just crying, talking to me crying. Mathako ilikuwaje? Like how are the conversations
Tulikuwa si wote tulikuwa thankful, like thankful to God nilikuwa live after hiyo ordeal.
kwa live?
Na zile wisdom alikuwa anipatia hizo time zili help me kuwa sober.
Yeah.
Yeah. But hakuwa muemotional sana ama nini, but alikuwa aniambia umepewa second chance, so like usi mess.
Okay. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So since hiyo time ushaiguza drink?
Na sijaiguza drink.
Na kwani uliamua kwenda nini, rehab? Like, 'cause you didn't have to. Kuna wase uquit tu.
But once umequit, kasa vile mi niliquit, itakuaffect mentally, psychologically.
Yeah.
Like ilikuwa ni journey nikiquit, 'cause unapata umego through a lot of time, mwili yako iko conditioned for your alcohol.
Yeah.
So ukijaribu kuquit cold turkey, mwili yako ni kama inajaribu kukataa.
Yeah.
So kuna time nilikuwa na like akili yangu inanisumbua hiyo time. So nilikuwa najaribu kujikeep in check, but una feel maybe unataka kutoa lock kama kitu kaa hiyo nini, na rehab somehow inakufungia place fulani, yeah, inakuground.
Yeah, So rehab ilikuwa wapi?
And nilienda rehab fulani iko Thika Road, Mirema Drive. Yeah.
Oh, ile rehab ya kina nini inaitwa nini hicho?
Ile amadi.
Ya kina Madi? Za kina Madi wako na rehab.
Sijui, but
Sasa kwa nini?
Hey, inaweza kuwa ni funny kwa nilienda rehab yao.
Yeah. Yeah, kina Madi wako na rehab. Je, nimesahau
Kwa mad.
Jumadi ni boys, but sidhani ilikuwa rehab yao 'cause ningejua, yeah.
jina. Yeah. Ba yeah, ungejua. 'Cause
Joli alisema yuko Thika Road or somewhere.
yeah, iko Thika Road na ilikuwa inaraniwa na sister yake.
Yeah.
Nikushunge ungejua.
Oh, yeah, sistake alikuwa psychiatrist. Yeah.
Yeah. I think ungebaki umejua. So like what's an average day at a rehab? Like what happens? You wake up, are you locked in as a school?
You wake up.
Like what happens?
Na, it's not like a school, but it's like there are rules.
Yeah.
There are rules. So you wake up, you shower, you make your bed, you go have breakfast. Then I think there was a counseling session in the morning.
Yeah.
Kuna time mtadu your cleaning and everything. Then mtakuwa na afternoon group sessions. There's time for TV jioni. Like ilikuwa sama ukaa camp fulani. Kwangu ilikuwa like si ili vile uko na freedom unajua, but zilini help ku keep grounded hizo rules zao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hii time unabonga juu ya nini? Ndio kufight. Inaitangwa ni withdrawal, kufight hiyo alcohol.
With withdrawal symptoms and everything. Kuna AA book, Alcoholics Anonymous, so mnafuata vitu kaa hizo. Kuna religious study groups and vitu kaa hizo. Yeah.
Okay. Then so kaka rehab for how long?
3 months. The first stint ilikuwa 3 months. The second stint, I think 2 months.
Yeah.
Yeah.
Oh, kuna time uli relapse.
Yeah, nili relapse.
Oh, okay.
Yeah.
So kurelapse nini ili happen? Hii time sa kushaumia mguu uka relapse tena?
Yeah, but haikuwa cause of alcohol. Nilikuwa unajua ile mnachana nini nini. So like nili have ku realize vile hiyo a long time ya alcoholism ilikuwa imeni mess.
Yeah.
Nilikuwa more safe nikiquit drugs.
Yeah.
So hata nikijaribu kuexperiment na other drugs ilikuwa inani affect. So kwa hiyo journey nilijipata rehab tena. Yeah.
Yeah, 'cause that's another thing ile nilisikiaga around hiyo time that ulikuwa na abuse drugs. Which drugs were this specifically?
I think ni kuchana puff puff kiasi, but si ile sana.
Yeah. Oh, haukuwa msewa.
Sikutumia hard drugs. Nimelearn about hard drugs because nimemeet wasee rehab wamego through hiyo stuff, so najua vile zinaweza get a hold on you.
Yeah.
But just casual, hizi tunasema casual drugs, hata kama fegi waga ni one of the most hard drugs quit.
Yeah.
Yeah, because a habit is a disease. So the more una induce something, mwili yako inakuwa conditioned, iko kwa system. So unajua kama ulivuta fegi for like 10 years, quit tu cold turkey ni tricky cause mwili yako ina need hiyo nicotine. Yeah.
Yeah, alafu wanasemaga nicotine ni more addictive than cannabis sativa. Unajua hivyo?
Sijasoma hiyo book bado.
Yeah. Ati au semaga weed unaweza amka tu leo, mzaivuta leo na uache by kesho.
Uache. But itakuwa na zile kama usingizi itakuwa tricky. Yeah.
Oh, okay.
I think kwa kila drug ukiuse, mwili yako inazoea.
Yeah.
Unajua ni kama ule mse ukunywa coffee. Ukiambia huyo jamaa apige day yake bila kunywa coffee, atakuwa ako ile zone yake, unajua.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ama caffeine. Juu mi ni mtu wa caffeine na caffeine ya tea, na kuna time waga inaniletea shida.
Yeah, habit is a disease. Caffeine ya tea ni strong kama ya coffee.
Ukitumia kaa vile muitumia kuzmudu, like on average, like on a normal day, ile ni nini, 3 cups of tea, eh?
Yeah. So kathamos kanakuaga kako set.
Yeah. So kuna time nisipoichapa mupataga headache.
Unaweza pata headache.
Yeah, unapataga ile like uko
No wonder ulinikaribisha na chai kwanza.
kuna hiyo nini,
Yeah. Kuna professor fulani aliniambia aliacha nyama akakuwa claustrophobic.
Wow.
Ya huyo lakini ana zake huyo.
No, aliniambia like cause ni kitu mwili imezoea. Na yeye alidecide kuacha completely, of which you're not supposed to.
Yeah.
Yeah, that's what inaitangwa cold turkey.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa aache in bits. So kuna vile mwili inajaribu ku fight there's something. So there's somehow claustrophobia na nini. Yeah. Mwili ni funny. You never know.
But mwili ni funny 'cause
Funny. But I think zile statements si ujuanga kama habit is a disease ni ukweli.
yeah.
'Cause yeye alikuwa amezoea sana, so mwili yake ilikuwa conditioned hii time ni meat o'clock. So unajua ikikosa kukam, mwili yake itajaribu kureact vi different.
Yeah.
Niambia nadai.
But imenikumbusha nini? Imenikumbusha like there's this thing that I've seen two people doing this. First of all, kuna dem fulani wa Bahati, like baby mama Bahati, anaitwa Yvette. Anaitwa ni Yvette Obura. And then kuna best yangu Mkigarang, wanafanyaga ile the 48 hours water fast. Unajua? Yeah.
Cleanse, ni kama cleanse.
Yeah, so hiyo 48 hours water fast, it's like something you use to lose weight, eh? So nacheki kama mimi nacheki vile saizi naka kitambi, so nikiamua nataka kulose kitambi, so what happens is you eat 3 days a week, sindio? Like kwa weekday ni 3 days unakula, then 2 days back to work, 48 hours the only thing unakunywa ni maji jo.
What?
Alafu after hiyo 48 hours, now you have your cheat days, but your body gets used to using very little food that even on your cheat days you won't even overeat and overwhat, because usisahau originally we as animals, hatukuwa designed to have as much food as we have.
Yeah.
Nacheki vitu zote tulicome up nazo, farming, agriculture, ilikuwa gani uende hunt chakula, na kuna siku hunt na usipate, inabidi usurvive na kama tunda.
Yeah. So mwili ilikuwa conditioned for food kiasi, si mob sana.
Yeah. But saizi sasa unajua ukisikia njaa saa 9 usiku utadu.
Yeah, so iko surplus. Ingia tu fridge.
Yeah, nacheki.
Food iko accessible sahi.
Yeah.
Yeah.
Kitambo saa 9 usiku utaenda kutafuta chakula.
Ati twende tukahunt.
Yeah, je, inabidi.
Well, oh dear.
Sahiyo hata mtaangukia tu nocturnal animals.
Yeah.
You be the hunted.
Yeah. Ningia pale unaona macho za nini, simusikia ati macho za hizi ma Black Panther na ma leopard hizo waka.
Damn.
I don't know how true that is. Za kwa darkness tunaona tu macho mbili zina move.
Hata za ng'ombe.
Yeah.
Yeah.
Za ng'ombe zi waka.
Yeah.
Yeah.
Wacha niulize nani ndio msawadago.
Ukienda ile
Dago kuna kichinjio.
Yeah, si nakuuliza ati nioni kweli?
So
Ati macho za ng'ombe waka?
Siko sure, siko sure.
Bwana tu enjoy huyu.
Mi sikuenjoy you guy.
Wewe ni kapunk fulani.
Kuna fact na fiction. Sasa tujui yako ina follow wapi.
Ah, hiyo ni fact. Hiyo ni fact. Ni kitu nishaenda ocha.
Like zikimulikwa na light fulani ama any light.
I don't know, like
Zi ati kwa darkness, kuhusu unajua za
darkness. Unaona tutu vitu. Maybe ni moon ama sijui whatever.
I want to enjoy
As in, me grew up around cows.
Probably moon.
Yeah.
Tuuliza nani? Anaitwa huyu msee wa Losugulu.
Yeah, oh.
Dufla.
Oh.
Dufla Diligon. Huyo jamaa akianguka kwa track, yeye transform akianza kuchant.
Yeah, jo. Yeah.
Wow.
Hey, yo, nini, yo dancehall vibe.
Ni mnoma sana dancehall.
Yeah, yo dancehall vibe yake ni kali sana.
Wanaongeaga patwa, aongeagi ile lugha tunaongea.
Yeah.
Yeah.
So, okay. So nafeel ka kuchana na weed ilikuwa problem kwako? Why did you feel that was a problem?
Personally ilikuwa problem because mwili ili resist.
Yeah.
Yeah, so I don't talk about other guys' experience with it and everything, but personally for me, I had to quit.
Yeah.
Yeah, I had to quit everything. Yeah.
Yeah, okay, which is good. And all this time, are you writing? Are you?
The first time nikijaribu kuwrite when I was sober, ilikuwa a challenge.
Yeah.
With time ilikam kuwa a good thing, ilikam kuwa kama therapy, but the first times ilikuwa very challenging.
Yeah.
Hadi times zinakuingia kwa kichwa unajiambia maybe saa ile nilikuwa steam ndo mistari zilikuwa zina flow. Yeah. But as I can attest with this EP, nimejaribu kuflow vile nilikuwa na flow before hata.
Yeah, 'cause kuna kuwaga Yeah.
Yeah.
Kuna hiyo EP vile tumesema ko available on all platforms, sindio?
Yeah. All platforms, yeah. Hata YouTube iko.
Both in Yeah.
Yeah.
Both international and local. Pia local ziko, sindio? Is it platform local?
Boomplay sijui kama imeshaingia. Publisher wangu alijaribu kui-place kwa Boomplay. So I think iko bado iko kwa process, but siko sure.
Yeah.
Yeah, but on Spotify, Apple Music ziko.
Yeah, 'cause yo ni nini. So okay. So now usha nini kitu kingine pia sikukuuliza, hii time ulikuwa na drink kabisa, relationship yako na Calif, what was happening?
Yeah.
Did you ever go to the studio drunk?
Hizo ni experiences mingi sana.
Yeah.
So kuna times walijaribu kunisaidia, but ilifika point kama vile mtu mmoja hapo alisema like si ni mabro wako kibro, but si bro wako, unajua?
Yeah.
Ile like wewe uta have to kuenda. Yeah, because I think nilikuwa nasumbua sana.
Yeah.
Yeah, because ukizoea hiyo time umekuwa alcoholic and everything, utakuwa na zile uongo ati na need advance ya do fulani, itakatwa kwa ile show, nitapiga next time nini, alafu inakam kufika hiyo time ya hiyo show na watoka naenda nachukua hiyo do.
Mm. Yeah.
Like nilikuwa messed up, nilikuwa messed up.
Yeah.
Yeah.
So na nini, like session unafaa kuenda alafu unaishi ukiwa drunk?
Sessions nilikuwa nalenga. Cause sa ukienda session, kuna session moja nilienda, actually ilikuwa session, ilikuwa video shoot. Nilienda video shoot for the first like 3 days tulishoot vizuri sana.
Yeah.
So the last shots, sijui hiyo night nini ili happen. Nilikuwa najua niko na video shoot kesho, probably nilikuwa na stress ama nini, but kasema acha niende nitoe lock kidogo, alafu nitaenda shoot nikiwa set.
Yeah.
Nilikunywa the whole night. Saa kufika hivi set hata singe shoot hiyo video. Like nikiangalia zile blunder nilikuwa natenda hiyo time, nilikuwa ni kama siko too serious na life. Yeah.
But ni vile tumesema, usemaga addiction is a disease, eh?
Yeah, it's a disease.
Yeah, so it's like one of those things ile like maybe for you, you had to go through just to whatever kuna
Yeah. Sometimes you go through it to go through it. Yeah.
Ni hii EP inajiita Eddie?
yeah.
Jimwizi ya Genge Hip Hop Story.
Oh, zenye ziko hapo ni edutainment.
Oh, so
So Boomplay bado? Okay, but umesema iko njiani.
How many tracks? 5?
5 tracks
Oh yeah. Iko.
on Boomplay.
Yeah, si nenye uko na Veril, kuna nyenye.
Yeah, very mkali wao.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Kaishafika hiyo ni poa.
Yeah.
Na nini na sasa relationship na individuals, mse kama for example Clemo, because Clemo was more of your producer and I'd say even to a certain level also a father figure in his own way, because it's like a father figure in yeah.
Yeah, alikuwa kaa big bro cause ananige advice and everything. Tuli outgrow yana cause kuna time mob siku spend Calif, au ali move on na life yao, mi saa nika kuanza life yangu pale ilikuwa nimeiachia.
Yeah.
Yeah. So sinaga beef now, like tukipatana tutabanja and everything, but I think zile ties tulikuwa nao cause Clemo aliacha production.
Yeah. Yeah. Yeah.
So saa ile aliandika producers wengine, hatukuwa na ile rapport tulikuwa nayo na Clemo. Yeah.
Yeah, I understand hiyo nini.
Yeah.
Okay, lakini hakuna wale walikuwa wanachukua huyu msee ni mtiaje cha sikuja hapa kama amewaka.
Siwezi jua vile walikuwa wanaongea hiyo time, but mimi mwenyewe nilikuwa nachoma. Najua nilikuwa nachoma. Na unaona mwanaume akikubali alikuwa anachoma, alikuwa na ban.
Yeah.
Yeah.
Oh, ilikuwa yeah.
Fiban.
Na any interactions that maybe you can remember with your daughter when you're drunk that disappointed you?
No, that was like her mom hid her from me hiyo period because tulikuwa tumeacha kuishi pamoja. So ningejaribu, kuna zile times ningejaribu kukaa kumuona nikiwa maji. Alikuwa anageuka, like hata singekubalishwa kumuona. Yeah. So ilisaidia pia.
Okay. And then sasa hii rehab ya pili ka happen. So hii rehab ya pili ukienda ulikuwa na do tu strictly for ni miraa na weed, ama ni veve na weed tu?
Yeah. Hizo stuff. Hizo tuseme tuziite hizo stuff.
Yeah.
So hiyo ilikuwa time niko more in control of myself. So ilikuwa ni kama graduation saa hiyo. Ingine nilikuwa shule, saa ilikuwa ni kama graduation. Vile kuna watu wana graduate December, mi nilikuwa na graduate hiyo time.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
And nini, life in sobriety imekuaje? Because I'm asking as someone who's always been sober like all the days za life yangu. So sijuagi kwenyu wale watu msha drink and whatever.
Yeah.
How is it? Because to me every day is just boring. Yani like
Nilifika saa point ya kuiangalia hivyo, but haikuangi like when you're in control of your life, that's like a very good thing.
Yeah.
Unajua? Because I used to blame it on the alcohol, but sikuwa na get away with it because you have a choice, unajua? Times hata mse usemaga like addiction is a disease, kuna watu wataiangalia ile design, but nobody's forcing you, unajua?
Yeah.
But ukigo through chenye huo msee amepitia, like utamuunderstand. Actually we ni poa sana uja drink and everything na haujudge, because kuna watu haujudge.
Yeah. Kusiwezi nini, 'cause Buddha alikuwa addicted, like struggled all his life.
Yeah.
Buddha na mabro zake wawili. Alafu apart from Buddha na mabro wake wawili, now usemaga the sins of the father shall visit the children. So bro wangu mbigi alikuwa like addicted to alcohol. Unacheki? So I've seen that, so I can never judge.
Yeah. Umeiona first hand.
Yeah. So that's why najua it's genetic.
Yeah. Because mujua ni painful for like the children.
Yeah.
Yeah. So I wouldn't wish it on anyone. Musemanga one step at a time.
Yeah.
Like that's like the sober handbook. Usifikirie weekend nitatrip ama nini. Just deal na Monday, then ukiweza Monday, deal na Tuesday, ukiweza Tuesday, deal na Wednesday. Ukijua like Friday ni tricky, avoid wale mabeshte unajua wanaweza kurudisha kwa hiyo cycle. Ama ukuwe stronger on a Friday.
Oh, okay.
Unajua kama vile mse ujuaga, kama tuseme team ya Kenya ya ball, Harambee Stars, kuna times moba huwaga wanapiga tizi, but kuna ile match day. So ujuage Friday na Sato ni match day.
Yeah.
Hii time utahave kubring your extra strength ikiwa hiyo design. Because ni very challenging.
No.
It's very challenging.
Naweza guess. Alafu ikikam to madem, ile time ulikuwa na drink aukuwa ichoma picha, ukamka na kakiatu fulani ukashindwa like
Hiyo ni the little black book niliifunga na nikaisahau.
yeah. Zi haizi go lower than Ian. Huyu Ian ashe
Kuna kuanga na false information huko nje. Endelea you guys.
Umeshapeana disclaimer.
Disclaimer ati sasa sema ati hiyo sema best yake. Ti best yake ashaamka na dem, ati dem akiamka asubuhi ako na dem ametoa gum chini ya kitanda akaenda.
Ako na viatu.
What?
Yeah, na ako na viatu.
Hizo ni story za jaba.
Zi, ati ili happen jo.
It happen.
Hizo ni story za jaba, cause mi nilikuwaga na chill na wase wanachana and everything.
Yeah.
Mi nikichana. So najua hizo story, hizo ni story fabricated.
As ya huyu it happened, you know?
Ili happen.
Yeah, it really happened.
Yeah, ili happen.
Kwa hivyo kuna story za jaba za ukweli.
Si chokosh, alikuwa ni dem homeless.
Yeah.
Wow.
Alikuwa chokosh jo.
Yeah.
Alafu pia hata Rapcha pia shaituambiaga the same. Ati ilikuwa kwa club, ati zile ma lights jo zimetandika chokosh. Mpaka chokosh like nguo ni chafu but lights zimeitandika inaka.
Inaka effect.
Ati msee alitoka na dem, anasikia dem anaambia Ochi jo, hiyo gunia yangu niangalilie.
Vile umemention story ya lights, niko na ma experience kadhaa na hizo story za lights.
So
Kuna vile dem anakuanga, sijui kama ni makeup ama nini, like ameglow anakaa kizee kwa hizo lights.
yeah.
Yeah, but huku nje akai the same vile alikuwa anakaa kwa club.
Kwani ikiwa ni dawn.
Si ndio?
Natural light.
Ana natural light ndio sasa.
Hiyo ndio story natry kusikia kutoka kwake jo namba. Yeah, ule.
'Cause sisi tushachukua dem na boys wetu wanaitwa Sami back in the days. West. Ah, ilikuwa tao. Nini mpaka nakumbuka yeye alinisema lazima akae kwa meza yake. Nakumbuka hata tulimchangia dojo. Akasema like, "Yaje, what are you drinking?" Alikuwa anakunywa Smirnoff na alikuwa na smoke. So alibuy nini mbili Smirnoff Ice mbili na pack of cigarettes Daniel. Hiyo ni kama sauce tao hivi inaenda kuisha.
Yeah, hiyo ni brown.
Hiyo ni brown.
Yeah.
Guy, tukaingia kwa gari, tukaenda West tukachukua matekave, tukakunywa kwa gari. Kabidi sasa ni kuishia naye. You guy, ilikuwa ni around 5:30. You guys, 6:15. Calling for help, man.
Jua inaanza kukuja.
Anza kumulika madent.
Wow.
Naangalia meno zake kuna venye ziko kwa fingertips kuko na madent zingine. Sasa kila mtu anatry kuavoid.
Ni part time boxer.
Kila mtu anatry kuavoid ati alikuwa amemjua like 2 hours ago. You guy, by the time tafika Kabete juu. You guy, 18 years kuisha turn 45. Guy
Wow.
Yes, scary.
alikuwa ni madha fulani. Kila mtu alikuwa anashukia stage yenye si yake.
Homeless pia. Yeah.
Wacha mimi nishukie hapa.
Kuhepa.
Na sa mkamhepa hivyo. 'Cause jua
Yeah, tulimtoka kati ya beshti yetu ngori jo.
hey, so I take it. 'Cause naweza guess time unakunywa hiyo ni tricky jo.
Ni tricky because hizo experiences waga yake ni exaggerated kidogo, but ziko
Si exaggerated.
Yeah.
ama mi najaribu kuzi unajua
We usi filter. Hiyo black book yako fungua jo.
Hiyo black book ilifungwa, itafunguliwa siku ingine, si leo.
Yeah.
Yeah.
Na nini? Concerts, maybe someone took advantage because you are drunk, maybe you are not paid, ama you are not.
Yeah, hizo zili happen cause hauja fulfill agreement. Unajua contract inasema you have to perform for this long and you have to give like show fulani energetic and everything.
Oh.
So ninge mess. Actually issue yangu ilikuwaga basi usinilipe yote, nilipe hata kiasi. So kuna times hata ungekuwa take advantage of, cause wanajua ukikam na upige show poa and everything, wataka kukulipa the whole amount. So wanakupe tei. So ukipiga tei hautapiga show vile inafaa, so utakuwa umebreak contract, umebreach contract kiasi.
Yeah.
So utalipwa a certain percentage. Yeah. So kuna time nilikuwa nimemess hiyo design.
Oh, okay.
Yeah.
Na ma travels za hapa within Kenya, like the farthest corner ya Kenya uliwaienda kuperform?
Coast to coast, Kisumu to Mombasa, like hizo towns within and everything, tulikuwa tumetravel.
Border, Busia, Bungoma.
Yeah, Bungoma, Namanga, boda zote.
Yeah.
Yeah, Busia yani.
Hiyo ilikuwaje? Kuperform ya raiyaa za ocha inakuwagaje? 'Cause kuna ile
Hiyo waga ni fun, hiyo waga ni fun sana cause wame like kukuona cause wanakuonaga tu kwa mbulu, unajua? Like wakikuona saa on stage, the excitement is real. Like ilikuwa organic sana. Yeah, I miss those experiences.
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah.
Na kuhepwa na nini? 'Cause jua alitupatiaga story funny sana yake ili happen masai za Busia. Ile waliperform alafu kapromota kakaambia ni aje. Yeah, waliperform vizuri kabisa. Kaambia ni aje nitawaona kesho. Alafu ikakuwa hiyo akipatia hiyo story inakuwaga funny sana 'cause yeye hujua kumake ile sound ya tuturi tuturi mteja wa nambari.
Tururu.
Yeah, hiyo. Hiyo hujua kuimake sana.
Yeah.
So where hujai go through hiyo ile like
Mi nimego through hiyo. Actually kuna moja nilipigaga, ilikuwa kwa boda moja. Sijui kama ilikuwa Busia. Nakumbuka. Actually si promoter aliniosha. Ni ule DJ alikuwa ameniconnect na hiyo show.
Yeah.
Yeah, inakaa nina hatu mzuri, sitaki kumchomea, but namkumbuka cause nilijam sana.
Yeah.
So ile hoteli nilikuwa nimelala ilikuwa huo jamaa amelipwa everything, unaona? Tuseme una have kugeumse this a much amount. Lipia ujamaa hii hoteli, umge nini ya flight ama kaa ni basi atarudi nayo, like tumekugedo yote. So DJ ndo amepewa everything. Mi nikaenda nikasikizwa we perform, do itatoka and everything, ilikuwa miss something kampo ya huko ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
So mi vile nimeperform nilipewa bundle ya cash. So tuseme tumesikizana ni kachwani. So kuna mathao thao thao, nikazishika nikazisunda, Nikapanda stage, cause hiyo huwaga unalipwa before upande stage.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa nimeenda bila manager na nini, nilikuwa I think nimetoka Calif, so niko solo. So mi after kuperform, show imebamba and everything, kwa room.
Ukaenda kwa room.
Kagwa hivi do za kwanza tu ndo zilikuwa mathao kama 4 hivi. Hizi zingine machwani. Machwani, hata sidhani kulikuwa na maso, ilikuwa machwani. Machwani chwani. Yaani hiyo do yote ilikuwa inakaa kama tuseme hizo thao kama 4, hizi zingine ni zina, hata sidhani zilifika thao for something. So kwa hiyo do nafaa kulipa transport yangu, nafaa kulipa hii hoteli iko imelipwa.
Oh. Yeah.
Hizo do ziliishia hapo, na vile nimeperform hakuna hata bob nalipwa. So hizo vitu zilikuwa zina happen. Like nilioshwa safi, bafu chafu.
Oh, damn.
Yeah.
Well, so inafaa kuwa zile za 'cause hiyo sijaisikia jo. Inafaa kuwa nikaa unaambia msee jo nipatie do acha ni count hapa kabla nipande. Unakuwa tu mtiaji hivyo. 'Cause kaa hiyo si ni ile ukiitwa ndio anakaa kukulipa.
Sa alikuwa mjanja huo DJ, cause ilikuwa ni ile mmeargue hadi imefika point sita perform sawa, si ndio? But sa last minute anasema do imetoka ndo hii, we panda haraka haraka kabla wa change mind and everything, show isikansoliwe, you have kurudisha do ama nini. So ni ile wewe unapanda stage, uko na bundle yako, uko set. Hiyo ni ile hata show ikibambaje huwezi ruka kwa crowd.
Yeah.
Unacheza smart. Hey, but kumbe ulichezea smarter. Yeah.
Oh, yeah, so nini hotel ilikuwa dongapi?
Actually walinipe discount or something, cause ilikuwa inakam kama hiyo night ilikuwa inakam 3 something ama kitu kaa hiyo nini.
Wakaelewa lazima urudi Nairobi utafute pesa.
Lazima nirudi Nairobi. Like walielewa cause ilikuwa huo DJ ametafutwa hapatikani.
Yeah.
Yeah.
Na nini hiyo time unarudi na bugani?
I guess utarudi tu na any. Hauna choice mzee.
Yeah. Na vile saa hiyo time we ni celeb, so unaduaje? Inabidi ku
Umpiga mahudi zako, kofia, nini.
Umesweat hapo mbaya.
Na so bado watakumezea.
Akosaki ule mtiaji mmoja.
Eh.
Kumbe ni hata 18. Like, buda je, ni gani hizi?
Yeah.
Oh, hiyo unasema ilikuwa Masaiza? Hiyo ni Bungoma? Hiyo ilikuwa?
Siko sure ilikuwa wapi, but ilikuwa kwa boda moja. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause mse wa nani ilikuwa mse wa Busia. Mse wa Jua. Yali alienda tu UG.
Maybe ilikuwa notorious ni hiyo area.
Yeah, hiyo rail iliingia tu UG je iko like.
But kuna other successful shows tumepiga huko.
Na kina Kali waliona? Nani walitoka kwa stage?
Oh. Oh, alafu pia ati nani? Ilikuwa Kali na Christoph.
Khaligraph.
Yeah.
Ati waliona tu le promoter. Sasa alikuwa anamwambia anawajenga after show.
After show.
Wakiwa stage wameniona chikimsa ameingia kwa ndani na anaenda.
What?
Hawezi stop show.
Uta kuendelea na show.
Enye hii country jo inaitangwa ni character development. Hii nchi inakuwaga nchi moja ya ajabu sana. Yeah, but sasa nini, natakata kabla tubonge juu ya ngoma, acha tu rewind back to childhood, eh?
Yeah.
So uli grow up wapi?
Nili grow up chuo fulani itagwa Musa Gitau Primary School.
Yeah, mta ilikuwa Dago.
Mtaa ilikuwa hapo.
Msagita haiko Masaita Kikuyu?
Iko Kikuyu.
Iko Kikuyu. Okay.
Sa hiyo area waga ni mashule zimeisurround.
Yeah.
Kuna alliances zote mbili ziko hapo. Kuna Musa Gitau Primary, kuna Kemori Primary, kuna University of Nairobi, Kikuyu Campus.
The teachers.
Thogoto College sa Thogoto Teachers iko mbali kiasi. But sa hiyo area unaona vile nimetaja hizo mashule ni ma neighbors.
Oh.
Naiona.
Oh.
So ilikuwa ni kama area ya mashule. Sa Mdhama alikuwa matron huko.
Oh.
Yeah, so niligrow ndani ya shule. Yeah.
Oh, Msagita wenyewe.
Musa Gitau yenyewe.
Okay.
Yeah.
Family of mlikuwa ngapi?
Sa tulikuwa madhe mbuyu, bro na sis, tulikuwa watano.
Oh, mlikuwa watano.
Yeah.
Osoma bro wawili.
Bro mmoja na sister mmoja.
Yeah. Yeah, tunasema ni sasa wewe na nini? Yeah.
Saa mabro wawili na mtasis mmoja, yeah.
Two brothers, one sister. Oh, eldest ni nani?
Eldest ni bro, mi second born, alafu sis third born.
Oh, okay.
Yeah.
Gap between wewe na bro wako?
5 years.
Ah, okay. Eh. Hebu utakaga kujua hizo vitu ndio kujua. Watu kaa sisi walikuwa na mjunia moja nshindo, okay, hiyo gap si mbaya sana. Okay. Yeah. Alafu nini, so ukaenda chuo pia Musa Gitau?
Yeah, nilienda Musa Gitau. Kutoka nursery school nilikuwa Musa Gitau.
Yeah, mpaka 8.
Yeah. Mpaka 8.
Alafu seko?
Seko nikienda Chinga Boys, ilikuwa inaitwa Barracks.
Nyeri. Nyeri.
Kwenye area Nyeri.
Na nini, kitu school za Mbuyu alikuwa nadu?
Alikuwa mode, alikuwa Head of languages. Yeah, chuo fulani inaitwa Kahuho Uhuru.
Wapi? Eh.
Iko tu huko hizo sides.
Na matron ru nini kwanza under school? Like kusema mother alikuwa matron wa.
Hiyo wanga ako in charge of the housekeepers, like anajua kila dom vile inafaa kushughulikiwa and everything, na bado alikuwa anafanya nurse kama nurse.
Yeah.
Yeah, so alikuwa in charge of the nurse na the hospitality.
'Cause Msagitao ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni what is it called? Boarding school pia.
Boarding school, yeah. Kulikuwa na boarding department.
Yeah.
Saa alikuwa anashughulika na boarders. Yeah.
Na connection yako na Waithaka ni gani? Kwa sababu I think by the time nilikuwa nasikia juu yako nilikuwa nafikiri unatoka Waithaka.
Mbogi, nina mbogi hiyo area. Yeah.
Si familia? Haikuwa mother Buddha?
Ah, ilikuwa mbogi. Yeah, cause mother home kwao ni Uthiru, Mbuyu ni Lower Kabete.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Waithaka nina mbogi.
Lokabeto wapi?
Kengero.
Oh, Kings.
King's Land, muitaga King's Landing.
Yeah.
Game of Thrones.
Game of Thrones, eh?
Hiyo story,
Yeah.
The Lannisters, eh?
hiyo area nina story.
Yeah.
Okay.
Na story sana.
Nini happen huko?
Ah, huko ilikuwa tu levi mingi.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause hii ni raya.
Okay. Kwetu ni side ya Wangigi.
Oh, sasa ni tu hapo karibu.
Like unajua Gathiga?
Gakathiga na kujua, lakini si ni mbali kiasi.
Yeah, from Wangigi in like 2 kilometers. So.
Kwa hivyo unajua kina Cuba.
Eh, Cuba Gikuni.
So una ban. Unasikia hiyo base inaitagwa Cuba, originally ni Gekoni.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa nini inaitwa Cuba?
Mbona ilikuwa inaitwa Cuba? Ilikuwa juu ya weed ama nini?
Actually sijui, but hiyo place waga strange sana.
Mimi nilikuwa naiogopa nikiwa ocha.
Juu hawa say ukienda mchana kila msee amedoze.
Yeah.
Cause unacheki vegetables mob zenye zinapata hapa marikiti na nini, au ndio uzifarm.
Yeah.
So waingia kwa shamba usiku.
Yeah, oh.
Juu hizi vitu lazima zifike ngwari asubuhi zikuwa
Oh,
Zikiwa fresh.
fresh.
zikiwa fresh, farm fresh produce.
So it's a weird, ukienda kama saa it's like a ghost town. Alafu usiku raya ziko rada.
Naona ilikuwa ina hiyo stigma hivi.
Yeah, alafu kuna hizo, si unajua hawa mafarmers na nini kukeep up weed, mafegi.
Yeah. Yeah.
So sijaijua, nitaenda nitafute nini. Kuna boys wangu wanaishi huko.
Oh. Yeah. Na niko nafikiri nyupo nini Cuban cigars.
Yeah, lakini najua huko amount of nicotine. Juu actually kuna beshte yangu sahii ni modi na hapo some school hapo, na anasema ile kitu na battle sahi ni weed, the amount of weed chuo. Mpaka ati kuna hata tu mother, kuna mother anafunza watoi wake juu ya kuuza weed. So it's kwa system.
Kwa system ndo kuna wateja wengi.
Yeah.
Yeah, okay.
Blunder.
So yeah. So kwetu hata na Gikuni, Kibiku kiteremka ni Gathiga sasa.
Ni karibu. Vile umesema hata Kibiko nimemezea hizo area zote.
Yeah, so after Kibiku kienda ni nini? Ni mtaa. It's walking distance.
Oh, okay.
Oh.
Yeah.
So after hiyo mnasema inaitwa Chinga?
Chinga Boys.
Chinga Boys.
But nickname ilikuwa Barak. Hiyo shule ilikuwa kama military camp.
Yeah, kwa nini?
Discipline mzee, tulikuwa naamka 4 AM. I think ilikuwa 4:45, but sa Nyeri kuna machop.
Yeah.
Kuna chop nilikuwa najua alikuwa anaamka 4, maybe hata earlier than that, ndo asidoza kichop, anaweka mguu zake kwa ndoo ya maji
Yeah, najuaga.
Kwa maji.
baridi. Na huyo msee anakupigia A, si ati amedunda ako na B ama nini, anakupigia A, so ndo constant yake.
Yeah, but in hindsight kole lala tu niko nini. Yeah, so niko sure alienda pakidu med.
Probably ama low.
Yeah, 'cause nakungaga Kenya watu walikuwa predictable hivyo, ukipata A zote lazima uende ufanye medicine. Oh, so nini na kwani punishment zilikuwa gani hiyo chuo?
Kulikuwa na punishment moja ya kuuproot mti, haikuwa inauprootika.
Yeah.
So utashinda hapo the whole day.
Na si hapo unaweza jifanyisha una try kuiuproot na uiuproot.
Ai, hapana.
Watajuaje? Umetry kuiuproot, si unaweza kuwa tu hapa, then wakishaenda.
Si kuna saa headboy alikuwa amepewa hiyo time ni kitambo. Headboy alikuwa amepewa kaa responsibilities kaa za mwalimu. Like angekuken. So headboy akikaa mapata una cheza cheza hapo, anaweza kutishia.
Oh.
So utang'ang'ana the whole day ama after.
Ama headboy wenyu walikuwa na powers za kukeina. Hakuna tu mtu aliwanyang'anya kiboko tu akamtandika vizuri.
Walikuwa naogopo. Unajua hiyo time headboy alikuwa ni mbigi, ama wale wasi walikuwa seniors walikuwa wabigi. Because msee hadi ana ndevu nini, so unamuogopa.
Yeah.
Akikutishia amekutishia.
Yeah.
Yeah. Nakumbuka kuna time alinipata nikifanya Freestyle kwa class. Nilipewa punishment niimbe mbele ya class, mzee.
Yeah.
Lyrics unaimba ni za Boyz II Men. Na unaimbia maboys. Ilikuwa aibu.
Yeah. Kwani ulikuwa unatry kuimba ngoma gani? I hope si ile I'll make love to you like, yeah, like that.
Sasa unajua ilikuwa sijui ile nini ya msori ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Sikumbuki vizuri, but ilikuwa embarrassing. Yeah.
Yeah, 'cause hata imenikumbusha niko na chiki story juu ya Boyz II Men. Apparently walikuwa watiaji mbaya. Nimechiki watu kadhaa kibonga juu ya kuwork nao. Like after ile first album yao ya End of the Road and what, 'cause hiyo alifanyaga na Babyface. Ati by the time kana do the second album, hakuwa anataka hata story ya Babyface. Najua walikuwa zile za yeah. So nini?
Confess out.
Ah, ndo maana hawakukaa kwa industry for long.
Yeah, walifanya waka nini? We mseka wewe, ego, what used to happen with your ego kiingia studio? Did you have those problems? Zile za kuzoja inakuwaga a very big struggle na artist, eh? Like your ego ile, like I don't want to be shown what to do, I know what to do.
Yeah. The good advantage nilikuwa na do like mziki vipoa, so sikuwa nashinda nikiambiwa change hii na hii na hii na hii. But I think ego ilikuwa inakam saa ile tuko ulevini. Wajua huwezi ambia mwenye analipa bill kitu yoyote. So ukiambia you've had enough ama mazee sahii unachoma, chorea, enda home nini. Naambiwa msee mtoe kwa bill yangu.
Yeah.
Unajua, so singeambiwa. Like hiyo ndo ilikuwa ego yangu saa ile niko kwa club.
Oh, okay.
Yeah.
So ushamalizana na Chinga. Nataka kujua 'cause by the time unakam Calif ulikuwa unaishi Waithaka kama?
Yeah. Nilikuwa naishi hizo side za Dago, nilikuwa nimehamia karibu na Dago. So ile kitu ili happen nikiwa Chinga nilifanya for 3 years. So nilikuwa nataka day school sana.
Oh, okay. Yeah.
So tulikuwa tunashinda tukiargue na mzae nini, nataka day school. So saa ile nilipata kupigwa transfer, nilikuwa nadhani nitapigwa transfer chuo ya tao kama Jamu.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa dream. Lakini kwa ground niliambiwa enda Kikuyu High.
Yeah.
Hiyo ndio the only option iko kwa meza.
Yeah, Kikuyu haya ni day.
Ni Kikuyu Day. Ilikuwa ni Kikuyu Day.
Kikuyu Day.
Kikuyu Day.
So ilikuwa either niende Kikuyu Day na unga mzae akiniambia ama Msagitau Secondary. Hizo ndizo alikuwa ameniconnect. Unaona saa ni mode kwa high school.
Yeah.
So nilikuwa nimesomea Msagitau Primary for the longest time. Akili yangu ingekubali niende Msagitau Secondary.
Yeah.
So nikasema acha niende basi Kikuyu Day High.
Isa ni form?
Hii ni form 3 mid. Yeah. So vile nilienda day school, unakumbuka ile show ilikuwa inaitwa It's Not Homework ya Eve.
Yeah.
Nikifanya homework hiyo ndo nilikuwa nasikizanga.
Hits.
So nilikuwa naandikaga rhymes hapo chini ya maji. Nikishafanya homework and everything nini, nilikuwa na session ka kuandika rhymes.
Yeah.
Actually hapo ndo nilimeet kujua Calif Records.
Oh, okay.
Jua alikuwa ameenda kudrop Ruka Capital FM. So vile walipewa interview na wakaulizwa maswali, nilijibu all the correct.
Yeah.
So, hizo answers nilipeana zilikuwa correct. So walipeana merchandise, nikaambiwa niende hiyo merchandise Capital FM. But since niko shule, nilikawia sana kabla nipate free time ya kwenda
Oh. Kuchukua.
silikuwa Lonrho 19th floor.
Yeah, Lonrho, 19th floor.
So merchandise ilirudishwa Calif Studio kule Calif, California. So mimi mbogi yangu ikaniambia tuwezi kupeleka Eastleigh, huko utaenda peke yako.
Yeah. Yeah.
So mi nikapostpone hiyo trip, but ile time nilienda nikajiambia since nimefika na hakuna kitu imenihapenia, acha basi ni chill nase. So kuchill nao hivyo ndo nilijua juu ya production na vitu kaa hizo.
Yeah.
Kwa sisi tulikuwa tunaandika ngoma kama full scope nzima, haina chorus, haina bridge, haina nini.
Yeah.
So hapo ndo nilianza kulearn juu ya muziki, wakani welcome to studio.
Yeah.
Sa ile siko chuo, vitu kaa hizo. Hapo ndo journey yangu ya Calif ilianzia.
Oh, okay. Nolo meet nani? Who dem? Alikuwa anaitwa nani? Ladies?
Lady S actually tulifanya track na yeye, manzi wa mtaa.
Yeah, I think nimekumbuka.
Yeah, alikuwa beshte yangu, RIP.
Yeah. Si hiyo nini? By time alikuwa na pass. Where did you get the news from?
Nilikuwa club fulani iko Hurlingham.
Alipass again? Ilikuwa ni Thika Road, ama?
Ilikuwa Thika Road.
Yeah.
Actually ilikuwa imesad, ilikuwa sad. Alikuwa amepata visa ya kwenda UK.
Yeah.
So
Oh.
Damn.
probably walikuwa na celebrate hiyo day or something, because alipass kwa accident Thika Road.
Oh, life was unfair, jo.
Alikuwa enda UK. Yeah.
Oh, Kuzina nikumbushaga shajulizaga jo kitu moja jo. Pata kuna msee upataga lottery leo na nadedi leo jo. Unajua life inaga guarantees.
What?
Try to imagine jo, mpigiwa na this is SportPesa, you've just won 300 million.
Yeah. Sad.
Alafu, okay, I'm coming. Then ai, ukingoja ile nini yao, ile limo ikuje.
Yeah.
Na story inaenda tu hivyo.
Si unasemanga like ukiwa na do kila mtu ni suspect.
Yeah.
Uko paranoid.
Yeah.
Afu unaweza taka kujua at that time do they give the next of kin? Vitu kama bet ziko na next of kin. Sijaifikiria.
Bets huwaga ni tu ule mtu alishinda cause it was your luck.
Yeah.
Haikuwa family related.
Lakini nikiishia patia familia yangu jo,
But kama walikuwa wametoa check, sinafaa kuendea next of kin.
Si ndio?
Yeah.
Lazima iende next of kin.
Like was, I think itaendea family. Yeah.
But so kuna hiyo. Alafu pia raiyaa zinaweza kubali kweli. Tuseme sasa situation kai hypothetically imehappen, msa ameshinda jackpot, alafu tuseme ame bet leo, si ndio?
Yeah.
Ye mwenye hata juu ameshinda, amebet leo na Saturday, akadedi Saturday, akashinda on Sunday. Nini raiyaa zitakubali ati SportPesa ikam like you know he bet and then kwa hiyo ni uongo.
Hawezi disclose unless ulikuwa umeambia watu na umewaonyesha, si kuna documentation, kuna proof.
Yeah.
Yeah, so inaweza kuwa legal case ama kitu kaa hiyo.
But unajua nini inaweza bidi wasee wa like sojua msa akishindaga domob hivo waga lazima they have a ceremony, like a whole ceremony around it, because unajua for betting to look authentic someone has to be declared a winner.
Oh, sherehe. The face.
Yeah.
Because yu kuja anapewa ile check kubwa, wana pose for photos. Yeah.
Yeah.
Kama ameshafanya hiyo, si definitely do imeshatoka.
Zizi kuna sema ni ile amebet sato na kadedi sato akashinda Sunday kasha dead.
Yeah.
Akashinda Sunday.
Because unajua kunaga guarantee ati just cause umebet leo.
Utashinda,
Na ni Sunday saa 4 usiku.
Yeah.
Game ya mwisho.
Inacheki, inaweza kuwa ni trick.
So I think hapo atacheza na PR. Hapo ni PR sasa ya kampuni jo.
Yeah.
yeah.
Juu sasa
Amoko.
Watacheza na ujanja yao.
ataenda hadi ocha nini.
'Cause pia inaweza kuwa interesting kwamba sana kulia.
Awarding the dead. Ati?
Kuna ile moja wagafani ni ile ati ya shachikigi joke ya kijinga ati ile kuna msee aligongwa na ndae, afu after kugongwa na ndae ati body ilikuwa huko unrecognizable but deki yake ilikuwa peke yake kwa barabara. Alafu ati wife wa msee fulani akakama kati, oh, Ojwang amekufa. Ah. So with that in mind unalia msee alafu uone ting ting ting, you are the proud winner of 317 million. Do you still keep crying ama do you it's, yeah, unajua kuna zile
It's fun, yeah.
Family itakuwa affected definitely.
yeah, but I think 317 million will lessen the burden on them.
Yeah. Watasema,
Yeah.
yeah.
Najua wacha tuku yeah, but hapo tumefikaje hapo? Sijipataga na stori za ovi hata sijui tumejipataje.
No, ni nani, ni Lady S
Oh, tulikuwa
Oh, tuko tunabonga
ali get
tunaongea juu ya Lady
juu ya Lady S.
visa then.
S, yeah.
Oh, okay.
Rest in peace.
Alikuwa aitwa Sharon.
Hiyo story ya Lady S.
Yeah.
Lady S, S for Sharon.
Okay.
Ilikuwaga nini? 'Cause kuna hiyo death sky hizo mufind zikiwa hard sana kudeal nazo.
Yeah.
Like deaths were that is causes accident. I feel like
Death yote ni hard kudeal nayo
mufil ya sickness waga simpler than ya accident. You know why?
because uko prepared
Because it's sickness suji prepare mentally. Like especially mtu akiwa na those debilitating diseases zile za this might kill you.
somehow.
Like mtu uko na cancer, yuko na yeah.
Mko semi prepared. But bado ni sad.
Ni sad, yes, it's still sad.
Yeah.
But you saw it come.
You saw it coming. But ile sudden hivyo waga ni
Accidents were gonna be very heartbreaking.
yeah, zinakuwaga heartbreaking sana. So okay, so siku ya kwanza Calif uliweza kupata hizo hiyo merchandise?